Acha kanisa ukanitakase, ukanitakase tena.
Tusamehe, katusamehe e Mtakatifu, katusamehe e Bwana.
Asante Baba kwa kunifungulia mlango wa msamaha.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwingine Asante Jehova, tunakushukuru.
Asante Yesu kwa sababu unastahili. Asante Yesu kwa sababu unastahili Baba. Hakuna kufanana nawe.
Asante Kristo, sifa na ibada jina lako.
Pokea sifa zetu Jehova, pokea shukrani zetu Baba.
Tunasema ni asante, Bwana, asante.
Nasema ni asante Jehova. Yesu inua, Yesu inua, Yesu bariki, Yesu bariki, Yesu bariki, Yesu bariki, Yesu
Bariki, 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 bariki.
Bwana ameniokoa, amenihifadhi. Bwana asifiwe. Ushuhuda wangu si mkubwa sana, si mdogo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha mwaka mzima kusoma, na juzi ndio nilimaliza kusoma. Bwana asifiwe. Haikuwa njia rahisi, ilikuwa panda shuka, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimeona mkono wa Bwana ukinitetea na ukinitendea mambo makubwa na mambo ya ajabu na kushikia raha. Najisikia tu niko na raha nyingi sana kwa sababu najua hii ni mwanzo tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimesema mimi simwache Mungu kwa sababu yale yote amenitendea ni mambo maajabu ya maajabu sana, kwa sababu nikianza kuongea hapa mpaka jioni, lakini barikiweni sana na Mungu.
Amen.
Kwa wala sio ni dua. Kwa majina naitwa Moses, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi langu tu ni moja. Kuna siku nilikuwa nasoma soma kitabu hivi nikapata ujumbe fulani. Sasa ule ujumbe nikasema nitaenda waambia watu wa Mungu kanisani. Lakini sasa ule ujumbe si shida, but kuna ule ujasiri pia.
Amen.
Sikuwa na ule ujasiri, so nilikuwa naomba Mungu tu anisaidie ule ujasiri niweze kusimama mbele yenu na nijaribu kumwambia ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri.
Hivi asubuhi tu kwa kuna haya maombi ya asubuhi tukaomba. Sasa nilipokuwa naomba nikakumbushwa kuna roho inanisukuma, naambia wewe tu vyovyote vile, lakini sasa kajaribu kuambia, wakusikia atasikia, wakutosikia pia atasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili najua linafanyika kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ni heri niandike, maanake shetani ni mwongo, naweza sahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ujumbe ni kuhusu kanisa. Asifiwe Yesu.
Hallelujah. Amen.
Tunaambiwa kuwa kanisa linalinganishwa na mwili. Ili kanisa vile tuko na mimi personal, sasa hili kanisa linalinganishwa na mimi ambao ni mwili.
Amen.
Na huu mwili uko na vitengo vingi sana. Kuna kichwa, kuna mabega, kuna mguu, kuna pua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi sehemu za mwili, kila sehemu iko na kazi yake.
Hallelujah.
Vivyo hivyo katika kanisa tuko na watu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hawa watu ama hizi viungo za mwili ziko independent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani zinategemeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huu mwili kukua, lazima pua iwe inaruhusu hewa ingie, moyo unaruhusu kupampu damu kwa sababu ya kusafirisha hiyo hewa kufika kwa tissues. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo katika kanisa kuna watu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale watu wa ukuaji wa mwimbaji, kuna mhubiri, kila mtu yuko na zawadi yake ya Roho aliyopewa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lango tu ni moja, hizi zote kushirikiana, lazima kuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huu umoja, tukiwa na huu umoja, kwa hakika elimu tutafika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi sitaongea mengi, ilikuwa tu ni hiyo, na mbarikiwe.
Mungu neno lake. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana mpewe sifa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante na kushukuru kwa wakati na masaa haya. Asante Bwana kwa mema kufanya kazi zako za milele. Tumekuabudu, tumekusifu, tumeshuhudia ukuu wako, tumekutolea mtakatifu. Asante Bwana, tunakuja mbele zako, tuko tayari kwa ajili ya neno lako Bwana, chakula kiroho. Wacha Baba kupitia kwa neno lako likaponye likafungue. Na wacha Baba neno hili Baba likaponye likafungue na likakuweke huru. Kupitia kwa neno lako Bwana, wacha tukashuhudie mema na amani na mafanikio. Na niweke mikononi mwako mtakatifu, na nimesimama mahali hapa chombo chako ili Bwana kanitumie. Na wacha kile ambacho naenda kunena katoke kwako, wala si kwa mawazo yangu. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Sema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Mwambie jirani yako. Sema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya sisi wa Kristo, tumekaa kimya. Kwa umesimama, umebackslide. Amen. Lakini kuna kitu ulimfanyia Mungu na umesahau kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesahau kufanyaje? Kumkumbusha. Unakumbuka mama nani? Huyu. Najua jina lakini mama mtoto ni sijashika. Wewe mama Nathaniel. Mama Nathaniel, wakati tuko Mtopanga Estate. Amen. Tulikuwa tunaketi, tuna viti kidogo, wengine wanaketi kwenye mitungi na wengine wana miti imewekwa tu wanaketi paka, wengine wanatandikiwa maboksi na wanaketi, unasikia neno la Mungu. Sasa hivi mna viti mpaka mmeviacha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kuangalia watu hawa, watu wataketi namna gani? Amen. Kama nafanya makosa kushuhudia ushuhuda. Au hiyo wengine hawapendi. Nimeshuhudia. Nimeshuhudia. Bwana Yesu sana. Sasa katika hiyo hali ambayo tulikuwa tunataka tuongeze viti, amen. Wanaketi kwa maembe, wengine wako ndani, ilikuwa ni kasehemu tu tumepewa tu kachochoro hivi. Na kalikuwa kamejaa, watu wanakaa nje, wanasonga karibu na gate. Na wanapigwa na jua na watavumilia ibada iishe. Bwana Yesu sana. Tukasema kila mmoja alete kiti moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Makumbuka Jennifer? Ehe. Wakaleta walioleta, wengine hawakuleta, lakini havikutosha. Ibada yaendelea. Tulisikia vitukutuku. Ile fupi tulikuwa tunafanya kelele. Wakumbuka Jennifer? Tukifanya juu kuna viti vimepangwa hapo. Vilikuwa viti ngapi? 20. Bwana Yesu sana. Haleluya. Nauliza vimetoka wapi? Unajua hakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikakuja vikashukishwa viti 20. Hii design. Amen. Ya kwanza kabisa. Amen. Na wakasema kwamba vimetoka, vimetumwa na fulani viletwe hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa watu wanapigwa na jua, tukaomba Mungu sasa tufanyeje tupanue mahali pale. Amen. Kakuja kuna mtumishi mmoja akakuja, yeye akasema mimi nitachomelea vyuma tuongezee hivi na mbao tuanze kununua mabati. Vile tunapiga hesabu mabati, daktari akanunua mabati 18. Yule daktari mabati 18 ifinikwe iongezwe pale. Bwana Yesu sana.
Jina la Bwana sifa. Sasa tuko harakati tumekorogea. Unaona vile Mungu tumekorogea pale, tunataka sasa tugonge mabati. Mwenye kukaribisha pale akasema hata msiendelee na kazi. Mwenyewe anasema anakuja hapa, sisi tuondoka. Hapa anakuja, sisi tunaondoka. Kwa hivyo sasa msiendelee na kazi. Tukang'oa vyuma. Tukachimba vyuma, tukang'oa, nikachukua mabati, nikatafutia mahali nikaiweka. Ilikaa hapo na vyuma vyake. Bwana Yesu sana. Tufanyeje sasa? Amen. Na ishara zilizoanza tulianza kufungua choo. Ni kama wewe mwenyeji hapo ukuje uko umetukaribisha kwako, alafu wewe mwenyewe huko uanza kuhepa hepa. Mara umetufungia choo. Endelee na ushirika, lakini sasa ukifika kwa choo hivi umetubania kufuru, twende wapi? Nikasema hii dalili sasa, hii sasa imekuwa mbaya. Bwana Yesu sana. Ndio tukatafuta klasi mkutano. Amen. Tukaona klasi kubwa. Tukasema hapa sasa, hapa tutarukia Yesu. Amen. Haikumaliza miezi mbili ikajaa. Wanapigwa na jua. Naona vumilia. Madeski ya shule tumeongezea hapo ndio viti. Bwana Yesu sana. Tukakaa hapo ndio tukasema sasa tuanze kuchanga, tufanyeje? Tununue lori. Tukachanga changa, alitoa, lakini hata kufikia hata wapi? Hata 20,000 haikufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pesa. Lakini nilikasirika kiroho. Amen. Nikasema hapa aidha mtoe hamtatoa, lakini kuna Mungu anaenda kutuma malaika mmoja tu na tutaondoka hapa. Bwana Yesu sana. Tukaenda sasa, tuko karibu kuondoka sasa. Mungu anataka kutenda miujiza. Darasa ya watoto wetu ikaingia wageni. Tukafagia. Mimi kwa kwanza kuingia kwa kufagia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiuliza sasa mwalimu mkuu, ni vipi watoto wetu? Akasema hapana, sikuwatuma huko. Wakaja akatuma askari akamwambia mambo hapa si hapa, mnamba ile darasa huko. Nikamwambia sio tutaki kukaa na mbali na watoto wetu. Kwa hivyo kama ni stima tutawekea. Wakaambia waende, wakakataa. Bwana Yesu sana. Wakanipa barua sasa. Sasa tumemaliza ibada kama vile leo tumemaliza ibada, alafu sasa hiyo darasa lingine ni hapo sasa ndo haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanatuonea wivu kwa sababu wanaona tunawika. Amen. Wacha basi wasikie na wajue kwamba sisi hatuondoki hapa. Haleluya. Hatuondoki hapa, wanatuonea wivu. Tena waliita mgeni kabisa, ni kama naye aliambiwa kabisa, basi pale ni vita vya hivi na hivi. Haleluya. Wataondoka hao, nakwambia siku ya leo wataenda wao, sisi tuko hapa. Nikasema nasikia injili, kaambia mke wangu unasikia? Na nikasimama sasa na mdomo nikasema na sisi kwanza leo tunaenda kwetu, na hao wamesema atabaki hapa, wabaki hapa. Haleluya. Na haikumaliza wiki mbili, simu ikaingia, Pastor Cosmas, Pastor Cosmas, Pastor Cosmas, uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Tukazunguka, lakini kwa tumependa yeye sana. Amen. Na Mungu kweli akathibitisha. Bwana Yesu sana. Hii ni ahadi Mungu, mimi nilikuwa nishahidi Mungu nimfanyie kazi. Na mimi sasa hivi sasa nataka kulipa deni. Amen. Mungu akatusaidia kweli. Mpaka mashini ya kukata mawe huko tukanunua. Ni kulipa tu transport na kuleta kazi hapo ikaanza. Sasa ile tumeanza tunachimba msingi hivi, vyuma vinatengenezwa vya kuweka hapo chini hapo ndo tupandishe mawe. Kinyanya chingine kikazunguka kikapitia hapo kwa mafundi. Bwana Yesu sana. Mimi nimesimama pale nasema geti itakuwa hapa. Nilikuwa na pastor wa Kikamala. Naambia pastor, unaona ile mzee, ile nyanya. Ile nyanya si mzuri, ananitafuta mimi. Akasema umejuaje pastor? Sema hapana, ananitafuta mimi mama.
Vya mchezo. Alizunguka hivi. Alikuja mpaka kwangu. Akanifuata. Wajenga. Ambaye wajenga. Amen. Najenga, si unaona hata msingi umejengwa. Wacha tuone kama kutajenga. Kumbe ni wale walikuwa wamekamata hii anga tuselele. Na tulikuwa tumefungika kabisa. Hata kwa biashara na tulikuwa tunafunga. Bwana Yesu sana. Nikasema nimekwambiaje? Ni ile ziwa. Tulipomaliza kukorogea, tumemaliza fence ya ukuta, kulikauka. Nikasema na huyu Mungu. Tumenunua maji tufanye, lakini hatukununua maji. Tulitumia hiyo maji hapo, ilikuwa imekuwa mbaya. Hapo hivi. Kumbuka kulikuwa na maji hapo. Hapo sasa. Tukamalizia. Tulipomaliza kulikauka mpaka leo haujakuwa na maji. Na ndio kulikauka kabisa. Nikasema kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu sana. Hadi ilikuwa hii pia nayo tulikuwa tunachukua hii hapa. Lakini naye akaleta kisirani. Ilikuwa hii pia ilikuwa ni hapa. Iwe ya shule. Akaleta kisirani. Bwana Yesu sana. Lakini Mungu alikuwa na lengo na sababu. Ya shule tumepata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana asifiwe. Sasa wakati tumemaliza sasa, tumemuita bishop tunafungua, tumemaliza kama siku tatu mbili, akakuja mama akasimama pale tena hapa hapa. Na mimi niko kwa mlango. Akashika kichwa hivi akasema, yaani vilikuwa, na akaenda. Ndio nakwambia kama unafanya jambo simamisha madhabahu ya Mungu. Ikapigana na zile anga. Amen. Na Mungu akatufanikisha. Na nena kwa siku ya leo pia utafanikishwa kwa jina la Yesu. Kama yeye unamfanyia kazi yake, atafanikisha zako kwa nitajenga mwenyewe. Amen. Nitafanyaje? Nitajenga nyumba yangu mwenyewe. Anasema umesahau. Kwa hiyo yeye alikula ndizi. Yeye amesahau. Mulagana ndiye asahau. Sasa ni mtu kama yule ni yule alimfanyia Mungu, akasema nimemfanyia Mungu na akasahau. Na Mungu naye anampigania. Bwana Yesu sana. Mkumbushe Mungu neno lake. Amen. Bwana Yesu sana. Usinyamaze fanyia Mungu. Inaweza kuwa ulitembelea wajane, unaweza kuwa ulitembelea mayatima. Amen. Unaweza kuwa ulienda kuona wale ambao wasiojiweza, ukapatia, mkumbushe nayo. Lakini wewe huwezi kukumbusha Mungu, umenyamaza kimya. Bwana Yesu sana. Hata yule jirani alikuwa hana nguo ukamvikisha, mkumbushe Mungu. Amen. Yule ambaye alikuwa hana kiatu ukamnunulia kiatu, mkumbushe Mungu. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa analala njaa, ukaenda kumpelekea chakula, mkumbushe Mungu. Sile ukae useme kwamba nilifanya. Mwambie Mungu, nilimfanyia mtumishi wako hivi na hivi. Alafu uone kama Mungu atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la leo linatuagiza tukumbushe Mungu kuhusu ahadi. Bwana Yesu sana. Kuhusu nini? Ahadi alizofanya. Na mojawapo ya njia nzuri ya kufanya hivyo ni hali ambayo ni ya ugumu na unaona kabisa hapa hakuna njia. Usiseme kwamba huyo mchawi ananiroga. Mkumomba umkumbushe Mungu neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua wakati ukipitia ugumu nasema unaona sasa washaanza tayari wale wachawi wa kule Taita, washaanza tayari wale Wachonyi, washaanza tayari wale Wakaoma, wale Waluya washaanza. Ushaona? Lakini sasa wewe usiombe hiyo. Mwambie Mungu, mkumbushe na neno lake. Neno lako linasema hivi na hivi na mimi napitia hali hii. Kwa nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbushe Mungu neno lake. Amen. Bwana Yesu sana. Kila siku nyumbani kuna vita, makofi hivi mara sijui nini. Mkumbushe Mungu neno lake. Alisema nitaleta amani na furaha. Amani, furaha na nini? Ha? Kuna kitu kimoja hapo mtaje. Yes. Amen.
Furaha, amani, upendo. Bwana Yesu sana. Na mzizi ni gani? Katika hizo vitu vitatu nimetaja. Pigeni makofi. Ni upendo. Bwana Yesu sana. Sifa, sifa mbele Bwana, sifa mbele za Bwana, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Kwa hivyo ikiwa huna upendo wewe si kitu kabisa. Mwenye upendo anafaa mbele za Bwana. Hapa yule tunakumbuka vile alinifanya wakati nilikuwa kule, eh? Sasa angalia, ni Mungu anatabika. Muombee. Akasema mwimbaji akasemaje? Ombea adui yako aishi siku nyingi, ajione kwa macho, naja kabisa na kabla hajaona baraka. Amen. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Azione, aishi, azione zile baraka Mungu ameziweka mbele zake, ndo akuje akuinamie. Naomba unisamehe, maanake Mungu amekutendea ajabu. Amen. Na ninaomba ombi moja ndani ya maisha yenu, Mungu akuinue mpaka hao maadui wenu washangae kwa jina la Yesu, wakishuhudia na macho yao, mkiinuliwa na mkisonga mbele kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye alikuwa ameweka kizuizi anasema kwamba huyu hatasoma, kwanza siku ya leo unaanza kupiga ukisoma kwa jina la Yesu, ukisoma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kumkumbusha Mungu neno lake. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni thamani sana kwako na linafaa kuwa hivyo kwetu pia, kwa uwazi kupitia kwa neno lake na njia ya kuaminika ya kusikia sauti yake kwa kweli. Bwana Yesu sana. Tafsiri ya Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 138, maandiko inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako. Bwana Yesu sana takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Bwana Yesu sana. Amefanyaje? Amefanyaje? Turudie, soma tena msomaji, nataka usikize kwa makini. Mkumbushe Mungu neno lake. Amen.
Kitabu cha Zaburi 138 mstari wa pili inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Takatifu.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Anasema ni kuikuza ahadi yako. Anaikuza ahadi yake kuliko nini?
Jina lako lote.
Kuliko jina lako lote. Kwa hiyo ile ahadi hiyo ndo mzizi zaidi. Amen. Ahadi, kuahidi na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa kuahidi na kufanya. Aidha ichelewe ama ifanyike mapema, hiyo yeye akisema kwamba unaponywa, unaponywa. Kama itafanyika kesho ama kesho kutwa, bora amesema utaponywa. Ni wasiwasi wako tu useme kwamba niliomba, ama pengine niliomba, pengine nilikunywa dawa na sijapona. Bwana Yesu sana. Barikiwa. Ni bora tu kumkumbusha na neno lake. Bwana Yesu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni umkumbushe neno lake. Bwana Yesu sana. Wasiwasi ndo tuko nao, hofu ya kutoamini. Wavunjika moyo haraka. Yaani ukingojea kuona mwenzako imemfanyikia haraka, uonyesha mbona mimi bado. So ngojee yako.
Ngojea yako. Maandiko inasema unaamka mapema na kula chakula cha taabu. Amen. Na kulala kuchelewa na shida. Bwana sana. Mapema waamka, lakini unakuwa maisha ya shida. Kulala kuchelewa na hujapata kitu chochote. Umebaki huna. Na umejitahidi, ninaamka saa 11 ama saa 9, wacha nikafanya biashara. Na umeamka hiyo ikifika walala saa 6 na hakuna kitu umepata. Ni nini? Na mtu anatoka saa 1 aingie afunge saa 10 saa 1 na amepata. Ni nini? Ni neno. Bwana Yesu sana. Hii ni kukosa kucommunicate na Mungu wako. Kwa sababu wako tu, hata wengine hawaoshi uso. Anaamka tata kuombea Mungu na kushukuru. Anamka tayari. Baba tayari tata anaenda. Hata saa ingine anapata amevaa blouse opposite ama shati. Wachana niko kombo. Unaenda kwa sababu ya mbio zako, hata siwamuke kwanza, mshukuru Mungu wako, mwambie Mungu asante na kushukuru kwa ile riziki ya jana. Mwambie, mkumbushe, mwambie asante, jana ulinifanyia hichi. Moja mkumbusha, wewe tayari waondoka. Lakini ni yako ama tongo wewe mwenyewe. Sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maandiko yanatuambia kwamba Mungu ulikuza neno lake. Amen. Bwana Yesu sana. Ulikuza neno lake. Bwana Yesu sana. Hata juu. Amen. Iwapo analiheshimu neno lake kwa namna hiyo, tunahitaji kulipa neno lake kipaumbele cha kulijua sana. Bwana Yesu sana. Kuweka kipaumbele ya neno lake na kulijua sana, na pia kusoma neno lake, kupenda neno lake, kupanda neno lake kabisa. Kipaumbele cha nini? Kulijua neno lake, kusoma neno lake, kupanda neno lake, na pia kupenda neno lake kabisa. Bwana Yesu sana. Kulijua, kulisoma, kulipanda na kulipenda kabisa. Sema kulijua, kulinena, kulisoma na kulipanda neno lake. Bwana Yesu sana. Neno na pia kulipanda hilo neno. Bwana Yesu sana. Utalipandaje neno? Utapandaje? Kuhubiria wengine, mpigeni makofi. Utalipandaje neno? Unakuta kulikuwa kuna wapanzi. Amen. Bwana Yesu sana. Kuna mbegu zilikuwa zimeanguka. Amen. Nyingine zilianguka kwenye mamba, kwenye nyingine ikaanguka kwenye miiba, nyingine na njia zingine. Sasa ambayo ilianguka kwenye mamba iliota kweli? Ilianguka kwa njia ilifanyaje? Ilikanyagwa na ndege wakafanyaje? Wakaila. Na ile ilianguka kwenye miiba ikaota, lakini haikuwa na, ikasongwa songwa na ile. Halafu na kuna ile ambayo ilianguka katika udongo mzuri. Bwana Yesu sana. Na tukaambia ile mbegu ni nini? Yawe nini? Mkate. Akasema imeandikwa. Amen. Mtu haishi kwa ila kwa neno la Mungu. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana pesa. Sasa shetani yeye alikuwa analeta na vitu vya kushiba. Ndio sasa mpaka leo wengine pia wananaswa na vyakula. Lakini alisema kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate ile kwa neno la Mungu. Hapo anakaa chini. Na wakati wa kufunga na kuomba na majaribu, maana ninavijua vizuri sana. Sasa ndio mmefunga ile siku 21 ile wapata ndugu yangu kule amekutana town. Alafu anaambia mtumishi, tuingie hapa pate chips na kuku. Na ndio sasa mfumo ndo na siku zote hanitafuti, lakini sasa ndo wakati ule nimefunga ndo naambia tuingie hapa Blue Room. Amen. Upate kuku moja pale ile nazunguka pale. Na ukiangalia kweli wewe kuanzia kwenye majaribu nasema siku moja hii kuku tuache nirarue alafu nitalipiza. Utalipiza saa ngapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo sasa shetani amekujaribu umeingiliana, lakini akamwambia kwamba imeandikwa mtu hataishi ila kwa neno la Mungu, na hakuachwa. Amen. Akakaa tena akasema acha tena nikamwangalie tena mjaribu. Amen. Kwa hivyo majaribu iko. Amen. Akamchukua kwa kinara kikubwa akasema jirushe chini, kwa maana alisema kwamba nitaagiza malaika wakuokoe. Anajua neno. Na imeandikwa kabisa, imeandikwa. Amesema kwamba Mungu ukijirusha atatuma malaika wakuokoe. Jirushe. Yesu akaangalia akasema hapa mpaka pale sinikufa tu. Oh, wewe mrongo. Amen. Akasema imeandikwa. Amen. Ufanyeje? Usimjaribu Mungu wako. Bwana Yesu sana. Nimeokoka. Amesema kwamba hapo kila sumu tutakanyaga nyoka na nge. Hapo nyoka nyoka nyoka. Wacha hivi. Asa kumkaa mara kidogo hivi sumu imeenda huko, mtu anaenda. Ati tutakanyaga nyoka, amesema tutakanyaga nyoka na nge. Amen. Bwana Yesu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na hekima na ufahamu. Akasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Maana alipiga mahesabu huyu mrongo. Lengo lake ni nijirushe, nianguke, nipasuke pasuke, nimesaulika. Haleluya. Bwana Yesu sana. Lakini wewe kwa sababu huna ufahamu unasema kweli imeandikwa kabisa. Tutakunywa sumu na hatutakufa. Tutakanyaga inge na hatatudhuru. Tutakanyaga nyoka na hatatudhuru. Hadi roho. Sasa amefauzia amekuja kwangu. Pastor, nimemwona Jennifer pale kwa ofisi yako. Anakoroga sumu akiweka kwa ile maji yako. Fauzia. Maandiko yanasema kwamba tutakunywa vitu vya kufisha na hatutakufa. Hata umeweka nini? Hakuna kitu kama hiyo. Maandiko yanasema fanyeni mara kwa. Kwa sababu huna hekima kabisa. Ufahamu huna. Na Mungu ametumia malaika wako aje kuokoe. Wewe wanasema ati amesema kwamba tutakunywa vitu vya kufisha na tutakufa, utakufa na tukuzike vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu akamchukua tena akamchukua kwa kinara kikubwa. Akamwonyesha miliki ya dunia yote. Anasema mali yote, kila kitu kiko duniani iko mikononi mwangu. Niabudu mimi na hizi vyote nikupatie. Zitakuwa zako. Hata leo bado wako kwa mitandao. Wasema ukitaka kuwa tajiri, jiregister hapa. Hamjazana? Mali zote hizi utapata mahali, utalala manyumba makubwa makubwa. Amen. Bwana Yesu sana. Sasa usifikirie majaribu natupitia sisi tunapitia, usifikirie hakupitia Yesu, alipitia. Na alisema kwamba mtapitia majaribu lakini haitawashinda. Lakini huo ni ufahamu na ufunuo zaidi. Amen. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo sasa katika hiyo yote imeandikwa, akaamua kwamba hizi miliki zote ukiniabudu mimi Uachane na huyo Mungu basi. Mali zote, magari yote, manyumba makubwa, madhahabu ni zako. Sasa wewe kwa sababu unaofahamu unaona kweli hizo ni zake na unajua kama kuna muumbaji. Shetani aliumbwa na nani? Kaka shetani kaliumbwa na nani? Aliumbwa na nani? Sasa anakwambia mali zake ni mali zote ni zake. Amezitoa wapi? Yeye mwenyewe ameumbwa na Mungu. Sasa yeye anataka kukutriki akunase na mali si zake, ni akuibie, aibe, aseme ni zake. Sasa hapo alikuwa anatumia ile inaitwa nini? Ile kitu si chako, lakini unasema unaona ile gari imepaka pale, ile ni yangu, ndio naingia hapa kidogo alafu niende. Lakini mwangalia sana useme acha nitegee tuone kama ningekuwa gari. Kumbe hata rafiki yake ndo atamuingisha hapo kwa gari. Bwana Yesu sana. Sasa hapo shetani akamwambia kwamba usiabudu Mungu mwingine ila yeye peke yake. Maana yake ni Mungu wawili. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo huwezi changanya mabwana wawili. Amen. Awe yule bwana mmoja. Ikiwa ni neno la Mungu, neno la Mungu. Ikiwa ni kama manzila haya, uwe ni huko. Na wanasema kama hujamalizana nayo, malizana nayo kwanza. Mwingine akasema alikuja hapa akamwambia mtoto wake kwa Pastor Cosmas siendi tena. Akamuuliza mama, kwa nini? Kila nikienda mimi mpaka ataninasa na mpaka hapo mpaka nitaanguka nini nini. Anakaja zile siri zangu zote. Bwana sana. Akamwambia huko siendi tena mpaka wachana nimalizane na mganga kwanza. Alafu nimaliza na mganga ndio sasa nitarudi kanisani. Nikamwambia aombe Mungu sana asikufe kabla hajarudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa naombe tu Mungu. Amen. Arudie Mungu kabla hajakufa. Haleluya. Kukaa ndani ya neno, kukaa ndani ya neno na kuruhusu neno kukaa ndani yetu ina uhusiano na uhakika katika maombi na kujibiwa kwa maombi yetu. Kukaa ndani ya neno, kuruhusu neno kukaa ndani yetu ina uhusiano na uhakika katika maombi na kujibiwa kwa maombi yetu. Tunapoomba neno la Mungu, itakuwa si rahisi kuomba vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Kwa hivyo omba maombi ambayo inaenda sasa na mapenzi ya nani? Na mapenzi ya Mungu. Ikiwa mtu amelala, mtie kofi, nimekupa ruhusa. Majibu mtaniletea baadaye. Mtu akiwa amelala, nimekupa ruhusa, mtandike kofi jirani yako. Uongo. Bwana Yesu sana. Ya, ukidanganya unaenda na mapenzi ya Mungu. Ukiiba, unaenda na mapenzi ya Mungu? Hapana. Bwana Yesu sana. Yesu Kristo ndiye neno ninalo ishi. Yesu ni nalo ishi. Angalia kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio.
Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu likikaa ndani yako, unakaa na Mungu ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa hiyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu sana. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya nani? Ya watu. Bwana Yesu sana. Na tunapoendelea kukaa katika neno, tunakaa ndani yake, na hilo linaleta nguvu za ajabu katika maombi yetu. Neno la Mungu likikaa ndani yako utapata nguvu. Ukiona mtu anashindwa kuomba, hana neno ndani. Ndio maana unapata unang'ang'ana kuomba. Bwana Yesu sana. Baba, katika jina la Yesu, umepiga magoti hivi, umegonga kitanda, mwishoni nasema wajirusha mbio, umbo wa kukule, utajifunika nguo, umetoa usingizi ili usiendelee na maombi. Soma neno, soma gazeti, utaisoma mpaka saa 7. Angalia ino kipindi yetuaje hii, sijui Maria maana gani, utakiangalia mpaka hiyo usiku. Angalia neno la Mungu, weka hapo neno la Mungu hapo, usikie neno la Mungu. Kwanza kidogo hivi umeenda, Anza kusoma neno. Utaanza tu hapo hivi kufanya hivi, washika mita kidogo hivi, network imeenda. Wana minyute tu imejaza hapo kwa Biblia. Biblia imetota nyute. Ni pepo huyo. Huwa ukiona mtu kama huyo, neno la Mungu haliko ndani yake. Ukiwa na neno huwezi kufungwa namna hiyo, huwezi kamatwa katika hiyo hali. Maanake liko ndani yako, linakutia nguvu ya kuomba. Ndio tunaambiwa kwamba neno la Mungu likikaa ndani yako unaweza kupata nguvu za kuomba. Na unapata kuwa na msukumo wa kuhubiria mwingine. Unaweza kuwa na msukumo wa kuomba. Yaani kitu kinaendelea, wewe unakichukulia kimwili, lakini ukapata bana, hii si kawaida. Hii ni pepo ama pengine ni roho fulani. Unaanza kuikataa. Lakini itachukulia tu, unajua hiyo ni hapana, hii ni kawaida, ni kawaida. Hiyo si kawaida. Kitabu moja, sawa, kwa kweli. Alileta msichana hapa anaumwa na kichwa kichaa. Nikaitwa huko na kuja ameketi pale. Una shida gani? Naumwa na kichwa alafu niko hapa siwezi meza kitu. Akasema hiyo si kawaida. Twende pale. Na mwenzake alikuja naye akawa anasema kwamba mimi sitaombewa, nimempeleka huyu. Lakini alipoona hizo vitu hapa akitapika, alisema pia mimi nataka kuombewa. Amewekwa alikula samaki, mwili wa samaki ulikwamia hapa na kijembe akalishwa. Maana nilisema kwamba huyu amelishwa vitu kwa ndoto. Na alitapika. Na sasa kuna kutamka akasema si alikula. Ambaye alikula nini? Sima na samaki. Kwa hivyo ni mimba ya samaki tuliweka hapa na kijembe. Na ni kweli hawezi kula, anaumwa. Na baadaye baada ya deliverance ako huru. Amekunywa maji, ameenda amekula chakula. Nikamwambia nendeni kesho mkuje, kesho kutwa, leo na Monday. Sikuwaona. Amekuwa sawa, anaona amekuwa sawa. Na mimi najua ni nini nafuatilia. Na yule mwingine anasema sasa pia mimi mwenyewe akakuja naye nikamwombea. Yeye naye alikuwa ameanza tayari kurejeshwa na Illuminati. Hizo ishara zote za huko zote kaanza hawa wasichana tuombea. Hawa wasimama wamesimama na Mungu wasituombea. Amen. Watimize zile ndoto zao. Kwa sababu hao wanapigwa vita vijana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana pesa. Unajua kule tunaenda inakuwa generation itakuwa itaharibika kama tutasimama kwa maombi. Kwa sababu gani? Vijana sio wameharibiwa na mihadarati.
Haya, wazee ndio wamesimama na Mungu waende, na hao vijana ndio wameharibiwa na mihadarati. Hiyo kizazi kitakuja kitoka kizazi gani? Ha? Mihadarati, si ndio? Wanapotea tu hivi hivi, wanaanguka mitaroni, wanaisha, wanaisha, isha. Inaenda hivyo hivyo. Hakuna kuendelea, sijui atafikiria ati nikafanye biashara, nikafungue duka hapa pengine nikalime. Yeye kazi yake anapiga hesabu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana mpe sifa. Amen. Ijumaa wa vijana au mayutu kuna mafunzo hapa. Kuna watu watakuja wafunze. Amen. Kwa hivyo wakuje wafunzwe, na wanafunza kuhusu hizo mambo za hii mihadarati. Wanafunzwa jinsi watakavyojimudu kama vijana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Kwa hivyo muite marafiki wakuje tu. Amen. Wakikuja watafunzwa vizuri, tena wakitoka pale wanashiba tu vizuri sana. Washiba, ukienda umeshiba. Ukiwaambia hapa watakuja wengi. Alikuwa anapenda hapa. Bwana Yesu sana. Waambie huko kuna mlo. Kumbe ametekwa na mlo, lakini akifika kuna mbegu inapanda pale anakomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana pesa. Kupitia kwenda za Bwana kumkumbusha Mungu kwa neno lake. Neno la Mungu litakaa ndani yako, litazaa matunda kwa jina la Yesu. Neno la Mungu litakaa ndani yako na litazaa matunda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kwako litaenda kufanya kazi. Bwana Yesu sana. Neno la Mungu huongeza kwa kufanya upya nia yako na kufufuka. Amen. Katika maisha yako, na pia kufundisha kufikiri vile Mungu anavyofikiria. Kwa hivyo utafikiria kama vile Mungu. Unajua neno la Mungu likiwa ndani yako utafikiria kama Mungu. Lakini kama neno la Mungu aliko uko na mbegu nyingine, na utafikiria kama kidunia. Sawa sawa. Tunaweza simama kwa mguu wetu. Simama. Neno mwambie Mungu kwanza siku ya leo, omba pia. Sitanyamaza mchana wala usiku, nitakukumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Sema, sitanyamaza mchana wala usiku, Bwana nitakukumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante na kuja mbele zako mtakatifu kwa siku ya leo. Jehova Jireh, Bwana, tumekusanyika mbele zako Baba, watoto wako katika jina la Yesu. Hatutanyamaza Baba mchana na usiku. Baba, tutakumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Tutakumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Sitanyamaza, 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 sitanyamaza usiku na mchana. Nitakukumbusha neno lako, nitakukumbusha neno lako, nitakukumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, nakuja mbele zako Jehova. Baba, kuna watu wako Bwana mahali hapa Bwana. Baba, wamefungwa ili Bwana wasitambue neno lako, wasitafakari, ili Baba hata wasilijue Jehova vile Bwana, ili Baba hata wasiweze kupata nguvu za kuomba kwa siku ya leo Bwana. Baba, hawatanyamaza Baba, watakumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakapose keterebo baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitanyamaza usiku na mchana Baba, nitakukumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Nitakukumbusha neno lako kwa jina la Yesu. Nitakukumbusha neno lako katika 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 jina la Yesu. Raka papa pazeke telebozantaba. Baba, nakuja mbele zako Bwana, nasema sifa na utukufu, nasema kuinuliwa. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa Lako Bwana kuna kama wewe. Asante Mtakatifu, asante Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na kile utakiomba na kwa neno, eda hujui kifungu lakini linasema hivi. Amen. Yesu akasema imeandikwa. Alisema kwamba ni Yohana ngapi? Alisema kwamba ni kitabu fulani. Sasa shetani asikutriki aseme kwamba haya kitabu gani basi? Wewe sema imeandikwa, neno linasema hivi. Basi Baba, ninaomba hivi na hivi, neno lako linasema hivi na hivi, na siku ya leo Baba ninaomba hichi. Sawa sawa, twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Omba na kumkumbusha neno lake kwa jina la Yesu. Baba, inua sauti yako mbele za Bwana, omba. Omba kwa neno lake, omba kwa neno lake, na inaenda kuwa kwako kwa jina la Yesu. Unaomba nini? Unataka nini? Omba, halafu mkumbushe neno lake vile linavyosema, linasema nini. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Endelea kuomba, omba na kumkumbusha neno lake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Omba, omba, unakukumbusha neno lake, na inaenda kutendeka katika maisha yako kwa jina la Yesu. Yes, umeomba maombi mengi hayajajibiwa. Omba kwa neno lake. Oh yes. Omba, omba, omba na mkumbushe neno lake. Omba na kukumbusha neno lake. Omba kumkumbusha neno lake. Oh, asante Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba na kukumbusha neno lake kwa jina la Yesu.
Omba kwa neno, omba kwa neno, omba kwa neno. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vimbe, kuna watu wana vimbe la omba kwa neno, omba kwa neno, omba kwa neno. Wanahitaji watoto, wanahitaji ndoa, wanahitaji kuinuliwa. Yesu, omba kwa neno, omba kwa neno, omba kwa neno. Roho wa Mungu amechukua nafasi sasa. Roho wa Mungu amechukua nafasi sasa. Sisi tunapoomba kwa neno, amechukua nafasi sasa. Ya kapa pa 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 pa. Yes, yes, yes. Haya ndio hiyo. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Yes. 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 Ya baba baba baba. Baba, katika jina la Yesu. Nasema asante. Nakushukuru kwa wakati na masaa haya. Mizigo yote ambayo ilikuwa imesimama kinyume na watoto wako kupitia kwa neno lako Bwana, funguliwa katika jina la Yesu. Mizigo iondoke, ondoka. Hiyo imekukamata ya giza, ikuachilie kwa jina la Yesu, ikuachilie. Moja moto, mbili moto, tatu moto, nne moto, tano moto, sita ni moto. Funguliwa, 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 funguliwa. Yes. Kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo. Chomeka, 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 chomeka wewe. Unamfunga, unamfunga, umefunga kazi ya mikono yake. Umefunga kazi ya mikono yake. Fungua, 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 Wako Bwana na damu yako Jehova. Kwa siku ya leo mikate imegeuza ni mwili wa Yesu na juisi ni damu ya Yesu. Tuendapo kuitumia ikatufaa katika mwili na kiroho. Wacha Bwana nguvu zako na uwepo wako Bwana ukashike mahali hapa katika jina la Yesu. Ugonjwa aponywe, uvimbe uyeyushe, mapepo yatoke, waliolishwa vitu vya kuzimu utasika kwa jina la Yesu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Songa. Amen. Shikilia. Ushirika mtakatifu sio ya kihistoria kuzingatiwa baraka za kupokelewa, kwa sababu sio muhimu. Hakuna mkate uliowekwa au kinywaji maalum kinahitajika katika karamu ya mwisho ya Yesu. Alitumia chochote alichokuwa nacho mezani, mkate ulioliwa wa kawaida kwenye chakula cha jioni na chochote walichokuwa nacho. Kwa hivyo unaweza kuchukua maji ukasema hii ni damu ya Yesu. Unaweza chukua pota biskuti ukasema hii ni mwili wa Yesu. Kwa hivyo si mpaka ati mpaka iwe kitu special. Unaweza kuchukua kiporo yako ukasema huu mkate wa Yesu, hii mwili wa Yesu na hii supu ni damu ya Yesu, na ukaendelea na unaamini kwamba huu ni mwili wa Yesu na hii ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki, shika mkate mkononi mwako na useme hivi. Tusome kitabu cha Luka 22:19. Kitabu cha Luka 22:19.
Soma haraka. Mstari wa 19.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 12 mstari wa 22 mstari wa 9.
22.
Akawaambia 22 mstari wa 9.
Akawaambia, mstari wa 19.
Kwa mkate akashukuru, akaumega,
Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hivyo kile unachofanya kwamba ni kumbusho, amen, kwamba Yesu alisema tufanye hivi. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Rudia haya maneno, sema: mpendwa Bwana Yesu, ninakuja kwako, nakumbuka yote ulionifanyia msalabani. Asante kwa kunipenda sana. Asante kwa kuruhusu mwili wako uvunjwe ili wangu uwe mzima. Ninaposhiriki, ninapokea ufufuo wako, maisha ya afya na nguvu kwa neema yako. Nitakuwa mwenye nguvu kabisa na mzima siku zote za maisha yangu. Macho yangu hayatapunguka wala nguvu zangu hazitapunguzwa. Hakuna ugonjwa unaweza kubaki mwilini mwangu, kwa sababu nguvu ile ile iliyokuinua kutoka kaburini imepita kwangu. Kwa kupigwa kwako nimepona. Sasa kula mkate, washike kikombe. Luke chapter 22 verse 20.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 22 mstari. Vivyo hivyo
Kikombe nacho hivyo hivyo,
baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu
baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu
inayomwagika kwa ajili yenu.
inayomwagika kwa ajili yenu.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kunisafisha dhambi zangu zote. Ninasimama mbele yako mwenye haki, na sasa nimesamehewa. Damu yako imenikomboa kwa kila laana, na leo ninaweza kupokea baraka zote bure, hiyo taji ya kichwa cha mwenye haki. Amen. Sasa kuna kombe kwa jina la Yesu. Omba ukinenea mwili wako, ikiwa kuna infection, ikiwa kuna uvimbe, laana, mizimu ivunjike kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako na usonge mbele na inue mikono juu. Ukiomba, endelea kuomba, songa mbele tu, inua mikono juu ukiomba. Songeni mbele. Heshima Bwana zako Yawe ni zako, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Amen. Inua mikono juu. Siku ya leo ninaachilia ufufuo katika kila kitu ambacho kimekufa katika maisha yako katika jina la Yesu. Ikiwa ni huduma, ikiwa ni kiungo, ama kuna kiungo katika mwili wako kimekufa, kinaenda kupata ufufuo. Ikiwa ni huduma yako, ikiwa hata kama ni kizazi chako kinaenda kufufuka katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo maisha na nguvu za neema yake, kwa siku ya leo zinaenda kushuka katika jina la Yesu. Inua mikono juu na uwe tayari. Inua mikono juu na uwe tayari. Inua mikono juu. Baba, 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 baba. Hesabu moja ikifika mara saba, kuna nguvu za kushukia za ufufuo katika jina la Yesu.
Kuna nguvu zitashuka ufufuo ndani ya jina la Yesu. Kuna nguvu zitashuka ya afya nzuri, maisha ya afya nzuri na nguvu na neema ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Inua mikono juu. Kwa tayari, hesabu moja, ikifika mara ya pili, mara ya tatu, sema Jesus. Moja, mbili, tatu. Endelea. Tena. Tena. Nguvu. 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 Endelea, endelea, endelea. Inua mikono chini yako. Nguvu. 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 Ufufuo, ufufuo, ufufuo. Yes, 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 yes. Praise, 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 praise. Yes, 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 yes. Go, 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 go. Praise Him. Pa, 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 pa. Afya, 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 afya. Yes. Pa, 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 pa. Go, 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 go. Afya, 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 afya. Afya na nguvu na neema ya Mungu imeshuka, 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 imeshuka. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sema Jesus. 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 Yes, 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 yes. Zimeshuka, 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 zimeshuka. Zimeshuka, zimeshuka, uponyaji, afya njema. Yes, neema ya Mungu imeshuka. Neema ya Mungu imeshuka katika jina la Yesu. Yes, oh yes. Oh, asante Yesu. Unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Sema unaweza Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hizo nguvu za ufufuo zinaachiliwa juu ya maisha yenu. Baada hizo nguvu zinashuka tu. Unaweza Yesu. Baba unaweza. Sema unaweza Yesu. Unaweza. Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima. Oh, nakupa sifa, nakupa. Oh, we give you glory, we give you glory. Mungu atukuzwe Mungu. Mungu atukuzwe Mungu. Mungu atukuzwe Mungu. Endelea kuinua mikono juu. Inua mikono yako juu. Neema ya Mungu ishuke. Hiyo neema ya Mungu ikufikie sasa. Mahali popote utaingia, neema ya Mungu iwe juu yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako. Leo Bwana, wacha Baba kwa siku ya leo, kwa damu yako Bwana imekomboa, laana imevunjika katika jina la Yesu. Na kuna siku ya leo wapokea baraka zako Bwana. Mahali popote utaingia Baba, wakashuhudia baraka zako. Kazi ya mikono yao barikiwe, njia zao zibarikiwe, na wacha Baba chochote ambacho Baba.